Ni wasaa mwingine tumekutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Zahara Abdullah. Leo tunaangalia nyakati mbili za kuacha. Kuna nyakati mbili za kuacha katika maisha. Kuna mambo yanatakiwa kufanyika au kutokufanyika ili kufanikiwa. Leo tunaangalia nyakati mbili za kuacha kufanya jambo ili kuimarisha maisha na maendeleo na mafanikio. Unaweza kujiuliza, ina maana ule msemo wa quitters never win and winners never quit, yaani wanaoacha hawafanikiwi na wanaofanikiwa hawaachi, ni wa uongo? Hapana, huu msemo sio uongo na sio ukweli kwa asilimia zote 100. Wanaoacha wanafanikiwa kwa haraka zaidi kuliko ving'ang'anizi iwapo wanazingatia nyakati hizi mbili. Sikiliza kwa makini usije ukakosea alafu ukamlaumu mwandishi. Wakati mzuri wa kuacha ni mwanzoni katika maandalizi ya kufanya jambo. Wakati huu ni mzuri sababu utapunguza gharama na muda wa kufanya jambo ambalo umejiridhisha kuwa haliwezi kufanikiwa. Usiache kwa sababu umedhani haiwezekani, bali baada ya kufanya tafiti na kujiridhisha haiwezekani au sio muda sahihi kulifanya. Ukijiridhisha unaweza kulifanya na ni wakati sahihi. Kuwa king'ang'anizi katika kulifanya, usikate tamaa. Hapa ndio msemo wa quitters never win and winners never quit unakuwa na maana nzuri iliyokusudiwa. Kumbuka, unaacha baada ya kujiridhisha, sio kwa hisia bali kwa uhalisia. Wakati mwingine wa pili kuacha ni unapokuwa katika kilele cha mafanikio. Katika kilele cha mafanikio katika jambo fulani, hususani biashara, unaacha ili kupata muda wa kufanya jambo jingine kubwa na muhimu zaidi. Hapo unaacha kwa maana ya kuuza biashara yako kwa watu wengine kwa faida, au unaacha kwa namna ya kuweka mifumo mizuri ya kiusimamizi na uangalizi ambao haikuhitaji wewe tena moja kwa moja, huwezi kuendelea kufanya vizuri. Mwanzilishi wa TikTok aliacha kujihusisha nayo moja kwa moja ilipofika katika mafanikio. Sababu za kuachana nayo ni alisema ni kupata muda mzuri wa kusoma vitabu ili apate wazo jingine jipya. Tahadhari, usiache kwenye changamoto au wakati mambo hayaendi vizuri, utapata hasara kubwa ya fedha na muda. Wakati wa changamoto ni wakati wa kutulia na kutafakari mipango na mikakati ya kukuwezesha kufanya vizuri au kuvuka changamoto husika. Kumbuka, changamoto huwa zinakuja na kupita, hivyo inahitaji uvumilivu kidogo kufikia lengo. Katika changamoto, fanya kila kinachotakiwa na kila kinachowezekana ili uvuke changamoto husika. Ukiona umefanya yote hayo na bado mambo hayaendi sawa, basi huna budi kuacha pia, tena mapema. Lakini hapo ufahamu kwa kiwango kikubwa kuna kitu hakikuwa sawa katika hatua za awali, hatua za mipango ya kuanzisha jambo hilo. Hivyo rudi mwanzo, tafakari, tafiti, weka mipango na mikakati, kisha anza upya au achana nalo jumla. Bila shaka umeelewa nyakati mbili za kuacha na wakati ambao sio mzuri wa kuacha. Tukutane siku nyingine tena hapa hapa Kalipa au YouTube channel yetu ya Run Tanzania. Usisahau kutufuatilia na kutoa maoni yako. Imeandikwa na Constantine Shayo na kusoma nami Zahara.